Kwa kweli kuhusiana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais, huu ni uteuzi wa kwanza wa kisheria, lazima tujue huu ni uteuzi wa kisheria kwa mujibu wa matakwa yake kama rais anavyoona, kwa sababu rais kawaida anatazama serikali inavyokwenda, na yeye ndio mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria aliyopewa ya kuteua na kutengua. Kwa hivyo hili sio jambo geni, alilolifanya ni kwa mujibu wa taratibu. Lakini tumeiona taarifa ya chama cha ACT Wazalendo inayopinga uteuzi wa Mheshimiwa Faina Idarus, Thabit Idarus Faina, kateuliwa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Sasa mimi kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini pia nina masikitiko ya kwamba kwa nini chama cha ACT Wazalendo wamekuja na taarifa hii kwa umma, kitu ambacho sioni sababu kwa nini wamshutumu rais na kumtaka rais kwa mujibu wa taarifa yao hii atengue uteuzi aliyomteua Mheshimiwa Faina. Sasa kitendo cha wao chama cha ACT Wazalendo kumtaka Rais Mwinyi kutengua kabla ya kumwapisha Mheshimiwa Faina, mimi sioni kwamba ni swala zima la kidemokrasia, kwa sababu pamoja na kwamba wao wametoa malalamiko mengi, malalamiko ambayo baada tu ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020 hakutoka hadharani kutamka kwamba Mheshimiwa Faina kwa mujibu wa taarifa hii walioitoa kwamba yeye ndiye alikuwa ameleta fitna kwa Wazanzibari, kitu ambacho sio cha kweli. Sasa wao wanasema kwamba Mheshimiwa Faina kafanya vitendo vya kiharamia katika kutengua wagombea wao 16. Sasa kwa nini kama kilikuwa kitendo cha kiharamia wasichukue hatua wakati ule? Hivi leo nchi imetulia, Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa mwenendo anavyoendesha nchi, kwa mwenendo anavyoendesha serikali, kwa mwenendo anavyokemea maovu ndani ya serikali. Hasa wao leo hii wanataka kuwafanya wananchi waamini chama cha ACT Wazalendo kwamba wao wana hoja za kumtaka Mheshimiwa Rais atengue. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Demokrasia Makini, nikiwa mimi kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini, tunasema kwamba kitendo hicho alichokifanya chama cha ACT Wazalendo hakina uhalali, hakina uhalali wa kisheria, hakina uhalali wa kikatiba. Hawa ni matakwa yao tu, wamekaa wenyewe wameona kwamba wapinge tu hadharani maamuzi ya Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu yeye Mheshimiwa Rais anaangalia mtu ambaye atamsaidia katika eneo husika. Yeye hachagui mtu kwa sababu ni fulani, anachagua mtu ambaye kwa anajua kwamba huyu kwa eneo hili hapa atamsaidia katika kufanya shughuli zetu za kazi za serikali hii. Kwa hiyo yeye mheshimiwa aendelee na kazi zake, aendelee kuteua watu ambao wanahisi watamsaidia. Na Mheshimiwa Rais, huo ndo wajibu wako, utafute watu ambao unahisi hawa bwana uwezo wa kukusaidia katika eneo sahihi, na hivyo ndio inavyotakiwa. Mimi nakushauri Mheshimiwa Rais, usivunjike moyo. Siku zote wapo watu wa aina hiyo katika jamii, watu wa aina hiyo hawakosekani kwenye jamii. Kila utakalolifanya watu, huyu atatokea sema hili, huyu atatokea sema hili, na yule atatokea sema lile. Lakini wewe ni kuangalia nani atakusaidia.
Mheshimiwa Faina kwa upande wa TLP tunaona alisimamia uchaguzi vizuri, na tuseme katika chaguzi zote zilizopita kulikuwa kuna wakurugenzi mbalimbali, lakini kwa Mheshimiwa Faina alikuwa ni mkurugenzi mzuri, na bado kwetu kama chama cha TLP kwa Mheshimiwa Faina kurudishwa tena katika nafasi ya ukurugenzi ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar, naona hili swala liko sahihi kutokana na chaguzi zilizopita ambazo zilikuwa zimekaa vizuri. Na nataka niseme hapa kwamba kama kuna vyama vinatokea vikizungumzia kwamba uteuzi tena mwingine wa Mheshimiwa Faina, mimi kwamba sio sahihi kwetu, tunasema haya maneno yatakuwa hatuyaelewi wala.
Jina naitwa Fauzia Kapaya Magome, ni mwananchi wa hapa Zanzibar, ni Mzanzibari. Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea jembe. Maana kwanza katuletea rais ambaye kwa kweli anatusikia vilio vya wananchi na hasa wanyonge, wananchi wa kawaida kama sie. Tunamshukuru kwa hilo, na nimekuwa nikifuatilia sana nyendo zake na harakati zake za kikazi. Na anabadilisha, alipoona pana udhaifu anaondosha, na alipoona pako sawa anapaacha. Na hadi jana tena nimeshuhudia kwa uteuzi alioteua. Kwa kweli tunafurahi, lakini tunasema kwamba asife moyo.
Na kama watajitokeza wachache wenye kumvunja moyo, basi sisi wananchi wa kawaida tunasema sisi tunamtia moyo na tuko pamoja na yeye, na ajitume tu vizuri, na Mwenyezi Mungu inshallah atamwombea, atampa uhai na uzima, amzidishie kila la heri yeye pamoja na mkewe Mama Mariam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.